Fatuma Achani, twakupenda sana mama, mama wetu wa nguvu, mchapa kazi.
Katika juhudi za kuafikia ustawi wa maendeleo ya kaunti, mstahiki gavana Fatuma Achani na naibu wake Chirema Kombo wiki hii wameendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika maeneo tofauti ya kaunti. Mnamo siku ya Jumatatu, mstahiki gavana Fatuma Achani alizindua rasmi mradi wa nyumba ya wahudumu katika zahanati ya Eshu, wadi ya Ramisi, gatuzi dogo la Msambweni. Vilevile katika eneo hilo, mstahiki gavana alianzisha mradi wa kisima ili kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo hilo wanapata maji ya kutosha tena karibu nao.
Nimekuja tu leo kusherehekea na ninyi uongozi mwema. Mahali kuna kiongozi, kawaida mtapata matunda.
Mnamo siku ya Jumanne, mstahiki gavana alianzisha rasmi mradi wa ukarabati wa wadi ya wanaume katika hospitali ya wilaya ya Kwale. Vilevile mnamo siku hiyo, mstahiki gavana alianzisha rasmi mradi wa ujenzi wa eneo jipya la matibabu katika zahanati ya Mlungunipa, kaunti ndogo ya Msambweni.
Mama, sisi tunakushukuru kwa kupita. Mara ya pili pia tunashukuru kwa sababu ya maendeleo. Tukaletewa labu saa hii, hatutaenda tena Diani ama Mbuani kwa ajili ya kufata matibabu ya labu. Na hata hivi leo mama ametuletea hospitali hii iliyo hapa ilikuwa na shida nyingi. Mimi nikiwa mwanakamati hapa tulikuwa tunapata shida mama, mvua ikinyesha dawa zinatota nini, yani hakuna amani pale ndani.
Aidha, siku hiyo pia mstahiki naibu gavana Chirema Kombo alizindua rasmi mradi wa ujenzi wa wadi katika zahanati ya Taru. Mnamo siku ya Jumatano, mstahiki gavana Bi Fatuma Achani alizindua rasmi warsha ya mafunzo kwa wale ambao watakuwa wanatoa mafunzo kwa makundi katika jamii, yani community based trainers. Warsha hiyo ilifungwa rasmi mnamo siku ya Ijumaa na mstahiki naibu gavana Chirema Kombo. Vilevile mnamo siku ya Alhamisi, mstahiki gavana Bi Fatuma Achani aliuzindua rasmi mradi wa maktaba ya Matuga mjini Kwale katika eneo la ukumbi wa Kwale Cultural Center. Katika eneo hilo hilo pia mstahiki gavana aliongoza shughuli ya kutia msaini mikataba ya utendaji kazi ya mawaziri pamoja na makatibu wa idara mbalimbali za serikali. Aidha, siku hiyo pia mstahiki gavana Bi Fatuma Achani aliongoza shughuli ya utoaji vyeti vya kufuzu kwa makundi ya jamii ambayo yalifunzwa kuhusiana na masuala ya uwekezaji na pia jinsi ya kuweza kuafikia zabuni za serikali.
Mimi nataka niwashukuru na niendelee kuwahakikishia ya kuwa kazi tutaendeleza kufanya. Mimi nawauliza tu kila mtu tuungane mkono ili kazi ziweze kuendelea.
Na hatimaye mnamo siku ya Ijumaa, mstahiki naibu gavana Chirema Kombo aliongoza shughuli ya usafishaji ufuo wa bahari wa Diani ambayo iliandaliwa katika eneo la Pinewood kule Diani. Na hii leo mstahiki naibu gavana Chirema Kombo ameongoza shughuli ya utoaji basari kwa wanafunzi kutoka wadi ya Mwereni. Shughuli hiyo imeandaliwa katika majengo ya afisi za wadi hii hapa eneo la Mwangulu.
Ameiwapata warima muno ndakotinga potelea mbali. Na vivi atwadzuka nzala kwa sababu ya mbeyu. Kiangazi cha pesa na nzala kikala kikomo, lakini ulipo mbeyu sino vivi matagiwa matsere sumilani ba. Kwa maana ni gago si gago. Tunashukuru kwa mradi huo kwanza utsuke.
Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama?
Kwale tunasema mama anaupiga mwingi na kazi inaendelea.